Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media, ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Afrika Kusini, United States of America na popote pale duniani, basi ni shukran za kutosha ziweze kukufikia, na niseme tu kwamba hii ndio sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli katika uwanda mzima wa kimichezo na burudani. Na habari kubwa hivi sasa ni kuhusiana na Feisal Salum na Young Africans ambao kwa hivi sasa bado wanavutana. Feisal Salum yeye anataka kuvunja mkataba na Young Africans, lakini inaonekana hapo katikati kama kuna taratibu ambazo kila upande unasimamia. Maamuzi ya TFF ya mwisho ni kwamba Feisal Salum ambaye ni mchezaji wa Yanga, na kama anataka kuvunja mkataba harudi kwa Yanga wenyewe ili waweze kumalizana vizuri. Lakini vile vile ni kwamba mara baada ya kuwa wamerudi tena, basi TFF amesema watatoa taarifa mpya kwa pande zote mbili, lakini mpaka sasa Feisal anasomeka kama mchezaji wa Yanga. Sasa kuna mchambuzi huyu ni naweza nikamuita huyu ni mchambuzi wa soka, lakini vile vile ni mtaalam kwenye masuala ya masoko, lakini vile vile ni mtaalam kwenye masuala ya uchumi, kwa maana sports au football economy. Anaitwa Biko Skanda. Yeye ameweza kutoa mtazamo wake na kuweka wazi msimamo wake kwamba anachoamini mpaka hivi sasa ni kwamba TFF wanaminya haki ya Feisal. Unaona sasa, na msimamo wake huo ameamua kutoa kupitia ukurasa wake wa Instagram wa @Skanda24. Amesema kwamba football economy Feisal Salum, maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imetupilia mbali shauri la Feisal Salum kuvunja mkataba na Yanga kwa madai walishaamua kuwa mkataba wa Feisal na Yanga ni halali. Mwisho imesema kuwa Yanga ina haki na Feisal hadi mwaka 2024 mwisho wa mkataba wake, lakini haisemi haki kimkataba. Ukisoma kwa makini unajua taarifa hiyo imejawa mashaka, chuki na uongo kandamizi. Iweje kamati ione ni jinai mchezaji kuvunja mkataba na klabu hapa Tanzania, lakini kamati hiyo hiyo inaipa klabu haki juu ya mchezaji kipindi cha mkataba? Yaani klabu inaweza kufanya chochote kwa mchezaji pamoja na kufukuza au kumkomoa muda wowote. Mkataba wa Feisal na Yanga ni mkataba unaoweza kuvunjika kama mikataba mingine katika soka, kama ambavyo Yanga itamfukuza kocha au kuachana na mchezaji yoyote. Feisal kwenda TFF maana yake imsaidie yeye kukaa meza moja na Yanga chini ya uangalizi wa kamati ili kila upande upate haki, badala yake unafanyika uonevu. Just imagine, mwenyekiti wa kamati jana alikuwa ni wakili ambaye hufanya kazi na Yanga, Alex Mgongolwa, ambaye alikuwa miongoni mwa mawakili walishindwa kesi ya Morrison, na jana alikuwa akifuatilia kesi ya Yanga dhidi ya Rivers. Halafu kamati inakuja na haya maamuzi ya hovyo. Hii ni kamati ya maslahi tu. Hapa hadhulumiwi Feisal, hapa anadhulumiwa mpira wetu. Hapa tunapaswa wote kusimama ili kuishinikiza kamati kufanya maamuzi kwa mujibu wa sheria za FIFA, sababu anamnyima mchezaji haki ya msingi ya kuvunja mkataba kwa kununua kwa mujibu wa sheria. Wanapaswa kujua Feisal ni Yanga na Yanga wanapaswa kusimamiwa kufikia maamuzi. Kamati isiaminishe umma kuwa mkataba halali hauvunjiki. Mkataba unavunjika kwa namna yoyote, sababu kama hakuna maelewano, maana yake itafutwe njia mbadala, na hapo kamati ilipaswa kufanya jambo ili suala hili swala napo linapelekwa kiroho mbaya, hili swala linapelekwa kisiasa na mwisho linapelekwa kishabiki. Feisal ana haki ya kuvunja mkataba na Yanga, period. Kamati ya mchongo, yeye akawa amesisitiza hivyo. Sasa Mara baada ya kwamba Biko Scanda ameweza kutoa huo msimamo wa kwake, amesema kwamba moja kati ya watu wametoa maoni ni pamoja na Nasib 2704 anasema kwa nini Yanga ambayo ndo imemwajiri Feisal imeshindwa kumchukulia hatua za kinidhamu mwajiliwa Y ambaye amekuwa mtoto kazini? Nadhani hapa alikuwa anamaanisha mtoro. Anasema mfano PSG wamemwajibisha Lionel Messi kwa utovu wa nidhamu na mifano mingine mingi kama hiyo iliyotokea kwa wachezaji mbalimbali. Je, ni kwa sababu klabu inamwogopa FEITOTO au inahisi ikifanya hivyo itamsaidia kwenye ishu yake ya kuvunja mkataba? Povu luksa, maana hii nchi ukitoa maoni yako tu unapewa upande kwenye zile timu mbili kongwe za pande za pale Kariakoo. Alafu Scanda kaja kamjibu kwa kusema kwamba wewe una akili sana, Watanzania wengi katumia neno kali sana, anasema Watanzania wengi mazwazwa, sijui ina noma sana, hayana kitu kichwani, yanatumwa kutukana tu. Noma sana Biko Scanda nadhani naye kama ameshindwa kuwa na emotional intelligence, anashindwa control hasira zake, akatumia kauli kali sana, siwezi kuimaliza yote, acha tuishie hapo. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kati ya Young African na Feisal, mtazamaji wa Umela Media, mimi nikwambia kwamba utajua kupitia hapa hapa na hakuna jambo ambalo litapitwa bila mimi kukupa taarifa na undani wake. Shukrani za kutosha kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media, na nikwambia kwamba hapa ndio sehemu ambayo unaweza ukazipata habari zote kubwa.